Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yaani sasa na mtu ambaye ulikuwa washu mwili, alafu mtu akaja akakumwagia upupu, au ulikuwa una hamu ya kwenda kuoga, alafu unakwenda kule bafuni unajua mwagia kwa pamoja tu unakutana na upupu. Ni jinsi gani unavyojitekenya kule bafuni? Watu jamani upupu huku. Jinsi gani tulivyokuwa tuna furaha na Yanga. Ni jinsi
Furaha yako na nini hasa?
Bwana we, kuna mpiga kelele mmoja anatupigia pigia kelele, mpira wenyewe hana, anatupigia pigia tu makelele. Kuna ule msemo ambao kuna msemo mmoja, unajua mimi nazungumza kinyume nyume leo. Kwa hiyo nikizungumza kinyume watu wasema mbona kazungumza hivi? Unajua ule msemo wa kusema kwamba usitukane maji. Leo nazungumza kinyume nyume. Yaani kuna wale nani sijui wa China wale wanaandikaga kutoka kule wanarudi huku. Na mimi nitakuwa natoka kule narudi huku. Kuna msemo mmoja ambao wale watoto wa Mudi walikuwa wanatucheka sisi. Wanasema sisi tunaburuta mkia sijui, wanasema mechi tatu Yanga na pointi 2, alafu anaburuta mkia. Sasa leo kilichomkuta leo kawambwa huko, ndo kuna ule msemo unakuja unasema kwamba usitukane maji kabla hujavuka mamba. Ndio maana nimekwambia leo nazungumza kinyume. Usitukane mto kabla hujavuka mamba. Sijui tunaelewana, nazungumza kinyume nyume. Sasa mwenye kuelewa lazima aelewe. Usitukane mto kabla hujavuka mamba. Na mimi nataka nishangae watoto wa Mudi hao wenye timu mbovu wanashindaje shindaje? Ila mimi nikiwa kama rais wote Tanzania aka semaji la kafu la kujitegemea, na hizi sasa Simbilisi wamekubaliana na yale maneno yangu na masharti niliyoyatoa. Kwa sababu baada ya kumdufua ile tarehe 5 Simbilisi walienda TAKUKURU, ila masharti ya vigezo baada ya mechi siku kadhaa hivi sisi tulienda kucheza na Coast, yeye akacheza na Namungo akatoa sare pale, akatolewa mpaka na mibombo. Mashabiki wataka kuondoka pale mpaka Mangungu, mpaka sasa hivi wamemfanya anatembea na helmet la bodaboda kama anaendesha bodaboda. Sasa baada ya kutoka ile sare ile, sasa TAKUKURU akasema nyinyi uwezo wenu ni kutoa sare, ole wenu mkishinda mechi tunapeleka wapi TAKUKURU? Na mimi mwenyewe nikatoa masharti nikasema ole wake akishinda huyu Msimbilisi yake mtoto wa Mudi, tu akishinda tunampeleka TAKUKURU au tunampeleka mahakamani. Na ni kweli baada ya hapo tangia mechi ya Namungo yeye anajishonia sare. Sasa tunajiuliza mwenzetu huyu ndoa lini? Maana si kila siku tunaona vijola vijola vijola, lakini ndoa hatangazi. Sasa mkiwaona watoto wa Mudi kesho kutwa si na, lakini mimi wale watoto wa Mudi akishagongwaga kuteremka hapa uwanja ndege ni nadra sana. Kesho kwenye mida kama hii saa 9 nendeni nani kule Mbezi Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule ndio mtawakuta narudi kule. Ila hapa uwanja ndege international hapa kwa Mwalimu Nyerere hapa hawatateremka. Kwa jinsi walivyochezeshwa kwata leo.
Utopolo, haujaona mpira ucheza mkubwa sana Simba?
Mama, mimi nimesema si wapi maua, labda niwape takataka. Nimekwambia hivi watoto wa Mudi, mimi dakika ya kwanza nipo kwenye ubanda na washuhudia pila papatu papatu. Mpaka zile position wazungu wanaita position zile za 45 za mwanzo wazungu wanaita position, Waswahili tunaita umilikaji wa mpira. Wydad anaongoza asilimia 800 kwa asilimia 20, wapi na wapi, asilimia 60 zote kamzidi. Mtoto wa Mudi huyu hana mpira. Kwa watoto kwa wazee wale kina nani wale boko leo sijamuona leo anakuja kumuingiza yule kashakuwa bata yule Makonde yule kashakuwa bata yule Mix aitwi Miquissone, anaitwa Miki, ana jina jepesi kama mgogo. Na mimi nataka nishangae Miki huyo anaingia ambaye ameshakuwa kama bata, anakwendaje kwenda kuokoa watoto wa Mudi? Baba alafu ni washauri kafu kitu kimoja. Sasa hivi kwa sababu ukiangalia zile penalti ya kwanza wakasema wakamsifia yule golikipa, mimi nilikuwa namuita kama shati tu yule. Mama wanasema kwamba ni wanasema golikipa bora la kimataifa.
Hebu taja jina lake kwanza.
Mimi hata jina lenyewe nalijua sijui ni blanket. Unajua mimi muhe ujue. Unajua mimi nazungumza sana I am blanket, sijui blanket la kujifunika atajua yeye mwenyewe. Sasa walikamsifia sana wakasema tumepata golikipa hodari la kimataifa, lakini mimi nikimwangalia kiuzuri uzuri wenyewe anadai sijui Mbrazili, lakini yule mimi ni Muhindi, namuona Muhindi yule. Sasa kwenye dakika za mwishoni mwishoni kaenda kawambwa. Alafu kafu sasa nawashauri kitu kimoja. Kawambwa. Unaambia kidudu alichokula mtoto wa Mudi. Bwana kwanza kafu tabidi wale jamaa Wydad wapewe goli 2. Kwa sababu imepigwa tobo ndio likaingia kule. Kwa hiyo ina maana goli la kwanza, goli la pili huku. Kwa hiyo itakiwa mpaka sasa hivi kafu wawape Wydad magoli mawili kwa sababu imepigwa tobo ikaingia huku. Yaani mtoto wa Mudi akawa amebakia hayu kwele zetu. Hii ndiyo Yanga. Usitukane mtu kabla hujavuka mamba. Na sisi tuliwaambia mnatucheka sisi. Eleweni sisi hazi yetu sisi ni kuongea na Manchester, Arsenal, Liverpool. Mtoto wa Mudi hazi yako ni kuongea na Dodoma Jiji, Yefu, Mbeya, nani wale nani hawa ndugu zake hawa kutoka Ruangwa, Makonde na Ngwida ni kunyore hawa nani na Mungo. Hao ndo hazi yake huko. Lakini anataka kushindana na sisi mabingwa ya kihistoria. Tukamwambia ole wako sasa uje ukutane na Waarabu. Angalia alipowambwa kule. Sasa kocha huyu wanasema benchika. Sasa ukitoka bench ni bench ujue. Wanakaa bench, alafu chika ni mchicha. Kwa hiyo sasa huyu mchicha sasa. Na nyewe muwe mnahesabu mechi ngapi anatoa sare? Mechi ngapi? Ya pili.
Hii sio hii ya tatu kudundwa.
Ya kwanza
Mechi ya kwanza akatoa sare ambao alicheza na nani? Na ASEC pale Benjamin Mkapa. Ndio siku hiyo Mangungu akamsababisha akaanza kuvaa helmet ya bodaboda baada ya kuona Alalala.
Hii alikuwa benchi bwana.
Kwenye mechi ya Namungo, kwenye mechi ya Namungo ndo walikamata wale wasaidizi wa yule kocha ambaye ameondoka.
na Ase Benchika
Benchika na mechi mbili za sare lakini.
Nimekwambia Benchika
na mechi moja sare moja akapoteza.
Si ndio hiyo na kuhesabia mama. Mimi nawafuatilia wale watoto wa Mudi mimi kwa sababu ile timu ni mbovu. Unaona bado. Kwa hiyo sasa hii ni mechi ya ngapi? Ya pili kwa nani? Kwa yule Mchicha. Sasa Mchicha huu unaona unazidi kuota mbawa. Kwa sababu mechi ya kwanza sare, mechi ya pili kadundwa. Sasa tunaomba sasa welcome sasa aje huku, tunaomba TFF sasa. Tunaomba baada kwenye ligi hii, tunaomba baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi. Eh bwana, wakifanya hivyo TFF baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi. Eh bwana, tulinaye Krismasi yule. Nyinyi mnawajua watoto wa Mudi walivyokuwa na vurugu. Yaani mtoto wa Mudi hanaga uvumilivu hata chembe. Kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza katoa sare, watu wametoka kutaka kuuana pale. Mechi ya pili pale mechi imeisha saa 12, Mangungu katoka saa ngapi? Saa 6 usiku. Haya leo sasa ndo angekuwepo Tanzania leo. Mama mama mama. Leo yangelindima mabomu pale kwa Mkapa na afadhali walivyojificha maporini huko. Kwa tuambie, sisi utani na watoto wa Mudi sisi hatutaki. Kwa sababu hapo watoto wa Mudi kinachowaponza wanashindwa kufuatilia timu yao, wanatufuatilia sisi.
Sasa mzee Utopolo, sikia, wewe unawacheka watoto wa Mudi wakati wewe pia una pointi 2 na umeshona kijola na uko wa mwisho kwenye kundi, yani unashika mkia.
Ushawahi kuona mimi namcheka mtoto wa Mudi?
Wanasema ni sawa na Sele na Selemani, yani wote mule mule.
Leo.
Sele na utofauti upo mkubwa sana. Wale wanaitwa watoto wa Mudi aka Simbilisi. Mimi naitwa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Yaani watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote, tena mpaka bara la Ulaya. Na hata ukiangalia hata kwenye vyeo, mimi na watoto wa Mudi tofauti shehe. Mimi sasa hivi engineer ni rais wa vilabu vyote duniani. Sasa huyo Mangungu ana cheo gani? Sasa hivi akitaka kuongea Mangungu lazima asikilize kauli kutoka kwa engineer. Vinginevyo akiongea engineer anampeleka mahakamani au anampiga faini. Kwa hiyo utofauti wa watoto wa Mudi na sisi ndio huo.
Sasa nyinyi kwenye michuano ya CAF mnachekana nini na Simba wakati
Mama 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 mama, kwa sababu ukiangalia pira ninaopiga mimi nazidi kujipa matumaini ni pira winome pira uyangasule. Unaona bana? Hebu angalia kwanza, wewe umefuatilia mechi za Yanga zote tatu. Angalia lile pira nilodondosha pale wapi pale? Wapi Algeria pale. Ni pira winome pira uyangasule. Position mpaka mpira unakwenda kuisha. Nimemiliki 1600 kwenye position. Ndio mwisho siku matokeo kalalia kwangu. Tumekuja kwenye mechi tuliocheza na Al Ahly hapa. Unaona kwenye position yale yale mpaka mpira unakwenda kuisha nimemiliki mpira 1600. Jana tena umeona wewe mwenyewe pale ile sare ile. Sasa hivi kati ya mimi na yeye alopiga pila mita 200 imo nani? Wao tumeona papatu papatu penati. Lakini yule yule alotoka ambaye tumetoka sare, angalia kwanza jamani marefali wanavyowabeba watu wengine. Sio hataki tuingie no finali kwenye klabu bingwa. Angalia nilivyomuamba yule chuma cha pili, alafu mwisho siku inakuja kukataliwa jamani. Nyinyi mlikuwepo kwenye mabanda jamani. Angalia nilivyo.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.